Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, ametujalia neno zuri ambalo kichwa chake kinasema ni lazima tujue namna ama tuweze namna ya kutatua changamoto zinazofuatana na sisi kusakama ama kuandama huduma ama wito tulioitiwa baina yetu sisi na ndugu zetu au jamaa wanaotuzunguka, baina yetu sisi na ndugu zetu au jamaa wanaotuzunguka. Asilimia kubwa sana tumekuwa tukiingiwa na hofu kubwa, lakini tumekuwa tukiingiwa na sintofahamu ndani yetu, tumekuwa tukiingiwa na woga kulingana na mazingira yanayotuzunguka, kulingana na ndugu tuliozaliwa nao, kulingana na jamaa wanaotuzunguka. Maana ya kwamba wako vijana wengi ambao Mungu kwa siku ya leo amesema ataachilia, amemwaga roho yake juu ya watu wote. Maana ndiyo siku za mwisho hizi, ya kwamba amemwaga roho yake juu ya watu wote, mabinti wakatabiri, vijana wakaone maono, wazee wakaote ndoto. Na hii yote ni kwa sababu nyakati hizi za mwisho Mungu hataki nafsi hata moja ikamlaumu. Na roho hiyo kumwagwa duniani, wapo watu wameinuliwa kwa nguvu kubwa ya Mungu ili ya kwamba kusudi lake likatimilike duniani na ufalme wa mbinguni ukainuliwe. Lakini inawawia vigumu watu wengi sana ambao roho ile ya Mungu inawaamsha siku ya leo, kwa sababu wanaogopa jamii iliyowazunguka, wanaogopa ndugu zao, wanaogopa mazingira wanayopitia. Kwa hiyo mtu anashindwa kumtukuza Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni eneo ambalo tunapaswa kumuita Mungu na akatusaidia kwa nafasi kubwa sana. Kijana mwenzangu, ni wakati ambao dunia inaenda kufinyangwa na kupondeka pondeka. Ni wakati ambao neno la Mungu litaenda kusimama na mambo yote yatapita. Kwa ni wakati ambao unapaswa kujutia maisha ya adhabu na maisha machungu na maisha mabaya ambayo tumeyapitia kule nyuma. Ni kweli kabisa, usije ukaamini kwamba kila unayemwona anahubiri injili alizaliwa kama malaika, ama kila anayehubiri injili leo alikuwa mtakatifu sana hapo kale. Maandiko yanasema hata sisi tulikuwa hivyo kama hao tunaowaona, ambapo alisema hawataurithi ufalme wa mbinguni watukanaji, wazinzi, wenye tamaa mbaya, walevi, wafiraji, walawiti. Tusijione kwamba sisi ni salama sana. Hata sisi nasi tulitoka huko ambapo wao walipo leo, kwa hiyo tumeitwa kwenda kuzisaidia hizo roho, hizo nafsi. Kwa maana hiyo hatuna haja ya kujihesabia haki, kwa sababu yupo Mungu anayeweza kuokoa. Kama alivyotuokoa, anaweza kukuokoa na wewe, anaweza kuokoa wengi pia. Kwa maana hiyo tunajifunza somo hili ili tukapate msaada wa Mungu, tukajue namna ya kumuita Mungu na Mungu akatusaidia pia. Tutajifunza kupitia kile kitabu cha Isaya. Tutaanza 43. Isaya 43 anaongea akisema ule mstari wa 4. Isaya 43 ule mstari wa 4. Yesu, kwa damu yako na kwa jina lako, hiyo nguvu inayotumwa kuturudisha nyuma na kusumbua huduma hii, naachilia damu yako, naachilia uwezo wako, naachilia mamlaka yako na utukufu wa jina lako kapite na kulipua hizo falme na kusambaratisha hiyo nguvu inayotumwa, huo moto wa kuzimu ukasambaratike kabisa, hiyo miungu. Nalipa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba Kristo hakuwahi kushindwa, siku zote alishinda, siku zote alivuka, siku zote alifaulu, akafikiria ule mwisho aliyeitiwa. Bwana Yesu, ulifika msalabani tukapona hata leo. Ulifika msalabani ukavuka msalabani, mpaka leo tumepata nguvu katika jina lako. Hata sasa naita uaminifu wako na nguvu zako katika jina la Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru. Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, mimi nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Ni kwa nini Mungu amependa tuanze na neno hili?
Ndakora bazaya maseke rebokoria bazakatia maseke. Yesu, naita damu yako takatifu, naita uzima, naita mamlaka, naita utiisho, naita kibali, naita nguvu yako ikapigane na kila wanaoshambulia uweza wako sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni kwa nini Mungu anataka tuanze na neno hili? Ni kwa sababu anataka wengi wakainuliwe, wengi wakapate kujua nguvu iliyoko nyuma yao, wengi wakapate kujua nguvu ya Mungu iliyoko nyuma yao, kwa kuwa anaenda kuinua wengi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na Mungu ametupa neno hili mahususi kabisa ili watu wengi tujifunze ya kwamba kuna kitu cha thamani hapa tunaweza kukiona. Amesema kwa kuwa ulikuwa wa thamani, maana yake haukuwa wa thamani ingelikuwa Mungu haioni thamani ndani yako. Haimaanishi kwamba ulimtendea Mungu vitu vya thamani sana akakuona wa thamani, bali inamaanisha kwamba Mungu aliweka kitu cha thamani ndani yako, na kwa kuwa alikiweka cha thamani ndani yako kilishaanza kufanya kazi na haujui, lakini kimekuwa kikidhibitiwa, haujui, lakini kwa sababu alishakuona wa thamani tangu kale, hata leo anataka akuinue sasa ukajue kusudi lake kwenye maisha yako, ukaweze kufanya yaliyo mapenzi yake kwenye maisha yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani, kwa kuwa alikuumba na anajua thamani yako kwake, kwa kuwa alikufanya yeye na hiyo thamani anaijua yeye, hakuna wa kuweza kukudhibiti ukisema umenia na kuamini kutoka ndani yako. Watu wengi wanaogopa kushambuliwa, lakini wamesahau ya kwamba Mungu anakujua toka kabla hata haujazaliwa. Ukianza kusoma mstari wa kwanza anasemaje? Anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea. Uendapo katika moto hutateketea. Na hata sasa kwa damu ya Yesu hatutateketea. Adui anapambana kuturudisha nyuma, lakini hatutateketea. Hofu iko wapi? Wengi wakigharikishwa na yale maji, ni maneno mabaya, ni mawazo mabaya yakiachiliwa juu yao, yanawagharikisha, wanarudi nyuma. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa ameamua na kukusudia kufuata kusudi la Mungu, lakini mzazi wake ndio anaanza kuongea mabaya, lakini jirani zake ndio wanaanza kuongea mabaya, lakini rafiki zake ndio wanaanza kuongea mabaya, kwamba walikuwa wengi kama hao, tuone na yeye atafika wapi. Walifanya wengi kama yeye, tuone na yeye atafika wapi. Kwamba baba yake alijitahidi akafeli, yeye ni nani? Tuone. Ndugu yake fulani fulani alifanya hivi akapotea, tuone yeye atafika wapi. Lakini nakuambia ya kwamba tumwamini Mungu huyu aliyeachilia roho yake juu ya watu wote, haswa kipindi hiki cha mwisho. Kama ibilisi anafanya kazi kwa hasira na ghadhabu kali ili kusomba wengi na kuwaingiza kuzimu na jehanamu, basi hata Mungu ni zaidi ya shetani na kuzimu kwa ujumla wake. Tukimwamini yeye anaweza kutusaidia, na ndio maana anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Lakini pia pointi ya pili anasema nitafanya watu kwa ajili yako. Wapo watu watakaofanywa kwa ajili yako. Ukitazama ndugu wakakusaidie, badala ya kumuita Mungu akuinulie watu wa mapenzi yake, wale watu watakuja kukuangamiza. Ndugu zako watakuja kukuangamiza. Ndugu zako watapoteza ule wito ulioitiwa. Ndugu zako watatumika kupiga ile huduma ulioitiwa. Ndugu zako watatumika kushambulia ule wito ulioitiwa. Mahali hapa kwa sasa tunajua tunaongelea ndugu wa kiroho na ndugu wa kimwili, lakini kwa sasa tunaongelea ndugu wa kimwili. Lakini pia ukilazimisha watu unaowafikiri wewe kwenye akili zako, hao watu wanatumika kushambulia huduma yako, kwamba utawapa nafasi ya ndugu zako wale wa kimwili. Lakini muite Mungu, anawajua ndugu zako wa kiroho ambao hao watakusaidia kufikisha lile kusudi mahali panapostahili, mahali panapostahili. Lakini pia amesema nitafanya kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa maana hiyo kuna wewe, lakini kuna maisha yako. Kadri tunavyojitahidi kushikamana na ndugu, kung'ang'ana na ndugu zetu ili ya kwamba tuweze kufikisha makusudi ya Mungu mahali yanapotakiwa, tunaweza kufeli. Tunaweza kufeli kwa sababu amesema nitafanya kabila za watu. Maana yake ni watu kutoka nje ya kabila yako, ni watu zaidi ya kabila lako, watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake ni watu zaidi ya ndugu zako. Hao Mungu anawajua, amekwisha kuandaa. Kwa hiyo tunapaswa kutazama kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, mbali na kutazama msaada wa kibinadamu ambao tumejichagulia wenyewe. Ukiita na ukilia na Mungu, ana uwezo wa kukuinulia watu.
Akafanya. Na ndio maana mara nyingi sana mtu anapoomba juu ya watu wanaowazania, Mungu anamuinulia watu ambao hakuwazania, ili ya kwamba tujue ya kwamba unapoomba juu ya watu uliowazania, maana yake hautumii imani, kwa sababu imani haipo kwenye vitu vinavyoonekana, isipokuwa imani ni kwa vitu visivyoonekana. Na ndio maana wengi wanapong'ang'ana kutazama ndugu zao wanaowaona ili wawasaidie kuvuka kwenye utumishi ama huduma walioitiwa na Mungu, Mungu hawaleti wale, analeta wengine kabisa ambao hukuwazania, kwa sababu mwanzo ulifikiri unatumia imani, kumbe ulikuwa unatumia tayari imani iliyokwisha kuleta matokeo. Wale unaowaona, maana yake imani ilikwisha kumaliza kazi, lakini akikuletea wale ambao hukuwazania, maana yake hapo ndipo imani inafanya kazi. Na ndio maana Mungu akiona mtu aliyemuita anatumainia sana watu wanaowaona, Mungu hupeleka wale watu mbali, ili yule mtu akumbuke kwamba aliitwa na Mungu, aishi katika imani na sio kutegemea vitu ama watu wa dunia hii. Lakini pia tutajifunza kupitia Mithali 17:17. Mithali 17:17, maandiko yanasema hivi: rafiki hupenda siku zote na ndugu huzaliwa kwa siku ya taabu. Kumbe ukimtumainia sana ndugu yako, ukatumainia sana ndugu zako, ama watu unaowaona wamekuzunguka, ukiwatumainia sana, wanaweza wasikupe msaada. Pengine msaada watakupa siku ile umefeli kabisa, ama siku ile umeanguka kabisa, tena karibia upotee kabisa. Na wengine ndugu huwa wanajitokeza wakati mtu amekufa kabisa. Lakini Mungu akikuinulia watu wake, Mungu akakuletea watu wa mapenzi yake, kabila za watu kwenye maisha yako, watu ambao hata hukuwatarajia, hao watakuja kama marafiki, hao watakuja kama zaidi ya ndugu, hao watakuja zaidi ya jirani. Hao Mungu anasema wanapenda siku zote, wanakuja na moyo mweupe, wanakuja na moyo safi ambao ni wa mapenzi yake. Na ndiyo maana shetani naye anainua watu kama hao ili ya kwamba watuchanganye, lakini sikio la Mungu likiwa wazi kwetu, tunaweza kusikia vizuri kwa Mungu, tukatambua kabisa huyu ni mwema ama huyu si mwema, kwa sababu macho ya mwenye hekima yapo ndani ya akili yake, ndani ya fahamu zake, kwa atapata neema ya kutambua. Wakati ule hakutakuwa na kusema nilisita, wakati ule kutakuwa na kusema nilifahamu, nilijua, maana roho ya ufahamu ndani yetu ipo na inafanya kazi. Hata kama atakuwa amekuja amerembwa na shetani kwa namna gani, lakini bado utapata neema ya kumjua, neema ya kwenda naye kwa utafiti na kumjua zaidi kwamba huyu ni sahihi ama huyu sio sahihi, na moja kwa moja utamfahamu na yatajifunua wazi, utayajua mapema ikiwa umemweka Mungu kwa mbele kwa ajili ya lile kusudi. Ni kwa nini Mungu amependa tujifunze haya? Ni kwa sababu asilimia kubwa huduma za watu wengi zinapigwa na ndugu zao. Huduma za watu wengi zinapigwa na baadhi ya watu ambao wao wamejitafutia na sio Mungu kuwatafutia. Mungu alimtafutia Musa Haruni kwa sababu Mungu alimjua Haruni. Ikiwa Musa ndiye aliyejitafutia Haruni, pengine ile huduma isingefika mahali. Mungu ndiye aliyemweka Esther akalelewa na mjomba wake, na yule mjomba, ingelikuwa Esther alijitafutia mtu mbadala na mjomba akaenda kukaa pale alelewe, pengine Esther asingefikia safari aliyofikia. Ingelikuwa Yusufu alijichagulia watu wa kwenda kukaa nao, kwa kuwa kule utumwani pengine ni tabu, angepata nafasi akachomoka akaenda kuishi mle, akaishi tofauti na pale, pengine angeangamia. Bora alipoishi utumwani ndipo alipoweza kuvuka. Unajifunza sasa kwamba ndugu wanajitokeza wakati wa shida, sio wakati wa kufanya maisha, wakati wa shida na tabu. Wakati mwingine hujitokeza wakati wa msiba kabisa. Mtu amekwisha kufa, wanatengeneza jeneza zuri, wanamkodishia gari zuri la kumbeba wakati amekufa, wakati amepotea. Lakini wakati yupo hai ilikuwa ngumu. Na ndio maana ukikuta ndugu ameweza kujali ndugu zake kwa kile kidogo alicho nacho, na ni kweli kabisa ana uwezo wa kufanya kwa moyo mmoja, mtu huyo ana karama ya utoaji, lakini pia amepewa neema ya pekee. Kwa hiyo tutazame huduma tulizopewa na Mungu ama wito tuliopewa na Mungu kwa namna ya Mungu kufanya kila kitu na sio namna ya sisi kung'ang'ania vitu. Kuna vitu vingine tukiving'ang'ania vinatumika kuleta maangamizo kwenye maisha yetu, vinatumika kuleta mauti kwenye maisha yetu, vinatumika kuleta balaa kwenye maisha yetu.
Na ndio maana wapo watu tuliwang'ang'ania wakavuruga huduma zetu, wakavuruga wito wetu, wakatupoteza kwenye njia, lakini tuliwang'ang'ania na mwisho wa siku wakatuchambua. Walituchambua, wakachukua nguvu kubwa, wakaenda nayo, sisi tukabaki hatuna kitu. Na watu hawa walitumika kuleta uharibifu, pengine kutuchelewesha ama kutufelisha kabisa. Mungu hakufundishi kuwa na chuki. Mungu anakufundisha maarifa ya kuvuka, ili huduma yako ikawe faida kwa ndugu zako, ikawe faida kwa rafiki zako, badala ya kuwa hasara. Kwa maana hiyo, ukitaka kujua kwamba umefika mahali sasa ulimwacha Mungu ukatumainia watu na kutumainia akili zako mwenyewe, unaweza kusoma kile kitabu cha Yeremia 22, 20 mpaka 22. Yeremia 22 ukianza 20 mpaka 22 anasema, haya, panda Lebanoni ukalie, ukapalize sauti yako katika Bashani, ukalie kutoka Abarimu, maana wapenzi wako wote wameangamia. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Katika wakati huo utatayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote, kwa sababu ya uovu wako wote. Mungu anataka kutufundisha nini kupitia andiko hili? Kwamba baada ya wewe kuamua kutumainia akili zako mwenyewe na kukataa mwongozo wa Mungu aliye hai na kukataa kuishi neema ya damu ya Yesu Kristo, neema ya jina la Yesu Kristo, neema ya neno la Mungu, tukaenda kutumainia akili zetu wenyewe, tukaenda kujitafutia watu, tukajitumainisha kwa watu, kwa sababu tuliona wenye akili, kwa sababu tuliona wenye mali, kwa sababu tuliona wana vitu fulani fulani, kwamba hawa ndio wanaoweza kutusaidia. Lakini Mungu ana ajabu nyingi sana. Alificha vitu vya thamani ndani ya watu ambao hawakujulikana. Kwa kupitia vishindo vya wakoma, jina la Mungu lilitukuzwa, wema wa Mungu ulienda kutangazwa, lakini wazima wote walishindwa kwenda kutangaza wema wa Mungu. Kwa kupitia vipofu, Yesu Kristo alikuja kumtukuza Mungu. Kwa kupitia viwete, Yesu Kristo alikuja kumtukuza Mungu. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao tunawaona hawastahili, lakini hao ndio Mungu alitaka waweze kulitukuza jina lake, waweze kutumika kwa utukufu wa Mungu duniani. Kuna watu ambao tuliona ya kwamba hawastahili kwenda pamoja na sisi, lakini hao ndio Mungu alitaka ya kwamba tuende nao na jina lake likatukuzwe. Wakati huo alikuwa akitusemesha na kutuonyesha, tulisema hatutaki kusikia, tulikimbia, hatukutaka kumsikiliza. Leo Mungu anawaita wapenzi wetu. Hao ndio watu waliokuwa na upendo juu yetu. Hao ndio watu waliokuwa na mapenzi mema kwenye maisha yetu. Hao ndio watu ambao Mungu aliwafanya kama vipenzi kwetu, kwamba tungeweza kuenenda pamoja nao na huduma zetu zikasimama na wito wetu ukatambulika na kusudi lake likatimilika hapa duniani. Lakini tumewakwepa hao, lakini tumewaacha hao, tumetumainia akili zetu wenyewe. Baada ya sisi kubadilika na kutambua mengi hayo, sasa Mungu anasema turudi mapema kabla wakati hujafika, maana anakuja kulichukua kanisa. Hizi ni nyakati za mwisho. Wengi wamekuwa wakidhihaki jina la Mungu. Mungu amenyang'anya watu kazi. Mungu amepoteza maisha mazuri ambayo watu waliyatarajia ili ya kwamba tu wamgeukie, lakini ndio watu wakaenda kuwa waganga kabisa wa kienyeji, wakamdhihaki Mungu moja kwa moja, badala ya kumtumikia Mungu, badala ya kumtumainia Mungu. Watu wakamwacha Mungu, wakamkimbia Mungu, wakaenda kutumainia kuzimu. Na wengi wamegeuka kudhihaki jina la Mungu wazi wazi kabisa. Lakini wakati wa kurudi na kujifunza, tumgeukie mapema. Lakini pia tunajifunza kupitia Kristo mwenyewe. Tunakumbuka wakati ambao Bwana Yesu alianza kuhubiri Injili, pale kwao walipoanzia hawakumuelewa, hawakumsikiliza, na ikamuia vigumu, akaamua kwenda. Alipoenda miji ya mbali, ndipo alipoenda kufanya mambo makubwa na ya kushangaza. Na aliporudi ndo unaona sasa walianza kujiuliza maswali mengi. Alipoanza walijiuliza maswali mengi kwamba huyu si yule, si yule. Lakini unapotegemea ndugu zako sana, mpaka uje utimilize kusudi la Mungu itakuia vigumu. Kwa sababu gani? Mpaka waulizane maswali wamalize kulingana na wanavyokujua na mapito uliokuwa umepitia, mpaka waulizane maswali wamalize, utakuwa bado hujakomboa roho zao. Kwa hiyo ni bora ukasikia sauti na mashauri ya Mungu kuliko kusikia sauti na mashauri ya wanadamu, ambayo wakati mwingine yanakupeleka mbele na kukurudisha nyuma ili kukuchanganya upoteze mapenzi ya Mungu.
ambayo wakati mwingine hayakupi kuona mbele zaidi, yanakupa kuliona giza badala ya kuona mwanga. Hayo maswali mpaka wayamalize, unakuta na wewe umeshapotea kwenye mstari ambao Mungu alikukusudia. Kwa ni bora tukamsikiliza Mungu ili atusaidie. Kumbe Kristo angekaa pale mpaka wamalize kuulizana maswali waliokuwa wanajiuliza juu ya kwamba yeye ni mtoto wa seremala ama mtoto wa Yusufu ama si huyu tuliyekuwa tunamuona hapa majuzi, mpaka wamalize kuulizana yale maswali, wafikie mahali sasa ambapo wana uwezo wa kuja kukusikiliza, ukawafungua ama ukawasaidia, ukatumika ipasavyo kama Mungu alivyokusudia. Unakuwa umepoteza muda na wengine walikwisha kuangamia. Lakini unapoenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu akaenda kujitukuza, watajiuliza na kuendelea kufunguka taratibu. Siku ukirudi kutenda kwao, ndipo watakapotambua ya kwamba ni Mungu amekuita, na si kwa majivuno wala si kwa kujiinua, si kwa kiburi, isipokuwa kwa mapenzi ya Mungu na unyenyekevu mkubwa ambao Mungu atakuwa ameachilia ndani yetu. Na ingelikuwa ndivyo pia, tungejiuliza kitu kingine kuhusiana na mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu, ndugu zake walipotambua maono ya Yusufu, ndio waliotumika kwenda kuangamiza ndoto za Yusufu, lakini Mungu aishivyo, ndoto hata moja ya Yusufu haikuangamia. Haikuangamia. Na mwisho wa siku ni kweli walikuja kumuinamia. Ndoto alizokuwa amezibeba Yusufu, alikuwa amebeba ndoto za dunia wakati ule, ndoto za taifa kubwa wakati ule, lakini wao wakachukulia ndoto za Yusufu ni ndani ya ile familia, wakaenda kutafuta namna ya kumwangamiza. Walipoenda kutafuta namna ya kumwangamiza, Mungu yeye hakuona kuangamizwa kwa Yusufu. Mungu yeye aliona kutengenezewa njia kwa Yusufu. Yusufu akaokotwa, akaenda akauzwa, na baada ya kuuzwa tena akauzwa zaidi hata ya mara moja, na mpaka kufika pale alipofika, kadri anapopelekwa mbele zaidi ndipo anapozidi kupandishwa zaidi. Kwa alipopelekwa ndani ya nyumba ya Potifa kule, unakumbuka kabisa alipewa vitu, akawekwa juu ya vitu vyote. Alipopelekwa magereza, bado Yusufu akawa chini ya mkuu wa mwangalizi mkuu kule, na alipopelekwa kule bado Mungu akasogeza watu karibu na yeye. Wale watu walisogezwa karibu na yeye, akawatatulia ndoto zao, tatizo lao, na baada ya muda wakatumika kuja kumsogeza mbele ya mfalme, na mfalme akatumika kumkabidhi nafasi ya juu sana. Mpaka hapo sasa tunajifunza Yusufu akaja kusimama juu na watu wote wakamuinamia kama ndoto yake ilipokuwa imejifunua tangu mwanzo. Mfalme pamoja na wakuu, pamoja na wale marafiki, pamoja na wale jamaa na watumwa wenzake wa zamani, nao wakamuinamia. Lakini sio hao tu, ndugu zake walitoka kutoka kwao wakaja kutafuta chakula, maana yake walimuinamia. Lakini sivyo tu, baba alikuwa wa kwanza kuagiza, nendeni mkatafute chakula. Hakujua ya kwamba kule wanapoenda kutafuta chakula wanaenda kutimiliza maono ya kumuinamia waliokuwa wamefikiria kwamba wamemwangamiza zamani. Sasa unaona mzunguko huu mzima. Kumbe wakati mwingine ndugu zako wakikuvua nguo, kuna uwezekano wa kwenda kuvikwa nguo nje. Ndugu zako wakikuvua mavazi ya thamani ambayo Mungu alikuvika, kuna uwezekano wa Mungu kukuteulia wale ambao walikuwa hawajulikani kabisa, wakaja kukuvika mavazi ya utukufu, mavazi ya heshima, mavazi ya neema ya Kristo. Kwa maana hiyo, ipo nafasi ya pekee kabisa ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yetu, na hiyo nafasi anaijua peke yake. Wito wako usikorogwe na ndugu zako. Wito wako usikorogwe na jamaa zako, kwa sababu ndugu zako wanapokutazama katika wito uliopewa, hata wao bado wanaoyapitia wakifikiria kwamba wapo sahihi, bado yanakuwa changamoto kama yale ya kale waliopitia. Ongea na mtu mmoja nikawa namuelekeza kitu kimoja ambacho Mungu pia alinifundisha kwamba kadri unapotazama matatizo ya ndugu zako na kubaki kunung'unika, matatizo ya baba yako na mama yako kubaki kunung'unika, mateso uliyopitia ukabaki kunung'unika, kumbuka ya kwamba hata wao wanaweza kuwa walipitia hayo matatizo na wao wakanung'unikia wazazi wao, na ndio maana mpaka leo na wewe umefika kwenye tatizo kama hilo. Kumbe wangetambua kutatua yale matatizo tangu mwanzo kwa kutafuta neema ya Kristo na damu ya Kristo, na si kujiinua ama kujivuna, na kuwatafuta wenye neema ya kweli wakawasaidia kuvuka. Leo wewe ungepata neema, lakini kwa kuwa nao walibaki kunung'unika.